Mama, mama, mama. Kijiji chetu hakiishi eka eka, mchana kweupe kukukundwa na bweka.
Karibu sana mjini ndugu yangu. Baisa.
Asante. Ah, huku wamejenga kweli.
Kule kijijini kwenu kule bwana kule. Lakini nimekaa miaka 3. Na huku mambo mengine yamebadilika, kama ile nyumba ile ilikuwa haipo ile kipindi mimi napita pita. Sasa hapo ndo kwa diwani hapo.
Ah, ndo amepaka rangi hadi nje.
Huku unapaka rangi hadi nje. Sasa so hadi nje. Nje. Huyo hapo fence. Fence ya umeme. Umeme ule pale. Ule ndo umeme, lakini ni fence na umeme ndani. Kwa hiyo hapo ukishika unaweza ukajisikia mwaya mwaya.
Ah, hii ni kwa ajili ya nanilie? Kwa ajili ya watu wa ndani wasitoke nje.
Hii hapa kama vile tabia zako zile kama wenzako, kama ukipanda hapo kinini ukinasa unakufa, unakausha, unapigwa shoti ili wezi wasiingie. Kijijini kule si mnaibiana mazao, huku uibi, huku hawalimi. Huku kila mtu ni shamba. Karibu sana ndugu yangu.
Kijiji chetu hakiishi eka eka, mchana kweupe kukukundwa na bweka. Ushirikina ndo kitu kimetawala, kawaida kuona mtu kawawa.
Hamjambo, hamjambo. Mwambeni kimya, kuna jambo. Jamani, jamani, kijiji chetu kinaenda kuwa kipya sasa. Muda umefika tukachague viongozi, viongozi ambao wanaweza kuendesha kijiji chetu kwa uzuri. Tunachagua mwenyekiti, tunachagua mjumbe, mpaka wote kijiji hiki baada ya kuisha mazonge ya uchawi, muda wote wa kuenjoy kama nyimbo zinavyoimba. Ili hapa ili Macho yangu au simbo alini kunywa jana. Hakuna kitu kama hicho, itakuwa wenge. Oh! Hii michezo hii. Haiwezekani pale nipo nikajua wengi. Mbona kama mtoto kapita kwa kasiri? Kuna michezo nini hapa? Ah! Haiwezekana viongozi na wapigia kula bado ananiloga hadi mimi nani? Hiki kijiji uchawi bado upo. Ah, hapana, hebu ngoja. Inawezekana kwa sababu haiwezekani pale nimeona wengi. Nyinyi hamjaona kitu huko.
Simu hatujaona chochote.
Kitu gani?
Mimi kipindi natokea kule napiga la mgambo la mgambo. Naona nafikia hapa naona kama kitu mbele kinapita mbele yangu. Nikasema kitu gani hiki? Sasa navuta tena mbele nikaona labda pombe kunywa jana labda ya ngiova. Jamani, naona tena kitu kimerudi. Sasa mara moja nachungulia vizuri naona nyinyi.
Kobelo, si ndo tuliotoka hivi. Na wewe mtoto unayemsemea hata tujaona mtoto yeyote, ni sisi tu hapa. Halafu Kobelo, nakwambiaga kila siku hizo pombe zinakupeleka pabaya. Punguza kunywa pombe. Hilo ni wenge tu la pombe.
Inawezekana pombe. Ah, sasa pombe nimeacha kwa sababu mara mwisho kunywa jana. Leo sijapiga chochote hapa, leo nimeamkia na kazi nilopewa.
Sasa jana si ndio inakusumbua mpaka sasa hivi? Fanya kazi uliopewa.
Wewe unajiendekeza.
Basi sawa. Ah, walembo, imekuwa jambo la heri kukutana na nyinyi hapa. Jamani, mnajua kipindi hichi tunachokielekea hiki kipindi ambacho cha kuchagua viongozi. Baada ya kijiji chetu kuisha mazonge, uchawi, vibwengo. Huu muda sasa jamani tukachague viongozi. Kuna nyimbo zinaimba. Jamani, bora tu enjoy.
Muda mfupi tuenjoy kwa kuchagua viongozi salama. Migambo itachaguliwa, mwenyekiti, mjumbe, mtu unempenda. Jamani, tusikose warembo. Wewe umesukala stadi la, naomba usikose.
Bwana tunajua tayari.
Sasa ngoja naongurumishira mwisho mwisho ambalo la nani?
Bwana kelele! Unataka kutuzibua masikio vipi?
Kumbe masikio yanataka kuzibuka. Basi sawa, lakini mkae mkijua ngoja mimi niende kuigua.
Mgeni wa kijiji anatoa wachawi, anatoa majini. Mgeni wa kijiji, mgeni wa kijiji.
Ndugu zangu, ina maana mjasikia taarifa?
Mimi sijasikia taarifa yoyote.
Dada, kuna mkutano na mkutano ni wa kijiji hiki. Yaani hapa anatakiwa achaguliwe mwenyekiti mpya, wajumbe mama wapya, mgambo baba mpya. Mpo? Taarifa ndo hiyo.
Ndo kwanza taarifa nazisikia kutoka kwako. Ehe, hebu tuambie itakuwa lini, saa ngapi na wapi?
Ila sasa mwenzenu sijajua yani kikao chenyewe ni lini? Hivi ni lini vile? Nimesahau. Ila nikipata taarifa shoga zangu nitakuja kuwaambia. Ila habari ndo hiyo.
Wewe unapenda kutupa taarifa nusu nusu. Kila siku tukikutana taarifa nusu nusu. Ehe, leo tunataka utupe hizo taarifa fulu ili tuingie kwenye huo mkutano.
Wewe umezidi mambo mengi na wewe. Hata tarehe ukumbuki.
Mambo gani tena? Sasa mimi nimekuja kuambia hapo taarifa. Sasa mimi ningekuwa na mambo mengi ningekuja kuambia na haya. Ningesema nikikumbuka tarehe shoga zangu nitakuja kuwaambia, nitawapa taarifa vizuri.
Sasa sikiliza, kwa sababu huo mkutano huo tunachaguliwa viongozi wapya, tutaishi kama matajiri hapa kijijini.
Ila tumefurahi maana tutaishi kwa amani. Tulikuwa hatuna hata amani. Sisi tunafika hapo kisimani.
Nyie nao watawachoka. Naona mnaenda kusema na afu sasa hivi naona mambo yamekuwa mazuri shoga yangu. Maana kulikuwa kuna wachawi wachawi, yani sijui vitu gani mara maji hapatikana, lakini sasa hivi mambo shwari.
Haya mwaya, baadaye.
Kijiji chetu hakiishi eka eka, mchana kweupe huku pundwa na bweka, ushirikina ndo kitu kimetawala, kawaida kuona mtu kawawa.
Habari yako?
Nzuri.
Samani, unaweza kuwa umenionea mganga Baisa?
He, mganga Baisa? Unachekesha kweli. Wewe mganga Baisa hapo kote unajulikana mlikuwa naye wewe. Haya mganga Baisa unaniuliza mimi iliweje? Wewe umetumwa? Unataka kunijaribu eh? Wewe si umeondoka naye mganga Baisa wewe?
Samani, nimeuliza tu kwa nia nzuri, umenionepo mganga Baisa?
Wewe utakuwa umetumwa wewe. Alafu ndio maana hapa kote unaonekanaga wewe mbaya. Yaani unaonekanaga mbaya, haufai hata kidogo. Kwa masaa yako hayo hayo muangalie.
Samani.
Muone sura lake. Umeweka kidevu kirefu tafikiri siku na bibi, masikio yamemnyoka kama popo. Muangalie kipenzi tafikiri askari wa India. Nyao, eti kwenye mganga Baisa kwa wakati mganga au kurogana tu asubuhi asubuhi.
Kwa kichaa.
Huyo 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 huyo
Mgeni wa kijiji anatoa wachawi, anatoa majini.
Huyo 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 huyo
Mgeni wa kijiji mgeni wa kijiji.
Baisa, unakwenda wapi? Na wakati wewe ni hekalu yetu sisi, huwezi kuondoka ukatuacha sisi.
Mkuu, siwezi nikaenda popote na siwezi nikakiacha hiki kijiji. Lazima nihakikishe kwamba hawana kijiji hiki kijiji hawapati furaha na huzuni inatawala. Nitahakikisha kwamba kijiji kizima hiki wanakuwa na maumivu, wanakuwa na huzuni, vilio, machozi, jasho na damu. Mkuu wangu, yani kiufupi, balaa limerudi tena.
Sawa, nimekuelewa.
Ehe, shoga zangu bora hata nilivyowaona. Hivi nyie mnaelewa tunapoenda tunaenda kufanya nini huko?
Jamani, kikao hichi kinahusu kwa ajili ya viongozi. Kwa hiyo tujitahidi tuchague viongozi walio bora, isiwe kama mwaka ule, si mnakumbuka?
Ndiyo, tunakumbuka.
Ehe, hapo hapo. Mwaka huu inabidi tuwe makini sana, maana viongozi waliopita walitupeleka tofauti.
Mimi nilikuwa hata sijui kinachoendelea shoga yangu. Ndo kwanza habari ya moto mnanipa.
Haya, afadhali tulivyokutana hapa, ndio twendeni sasa tukawachagua hao viongozi.
Kijiji chetu hakiishi eka eka, mchana kweupe kukukundwa na bweka, ushirikina ndo kitu kimetawala, kawaida kuona mtu kawawa. Maendeleo hakuna. Kijiji chetu hakiishi eka eka, mchana kweupe kukukundwa na bweka, ushirikina ndo kitu kimetawala, kawaida kuona mtu kawawa.
Jamani wanakijiji wenzangu, nimewaita hapa kutokana tumeishi muda mrefu bila uongozi kwenye kijiji hiki. Na kama hatuna uongozi ni haki zetu nyingi tunazipoteza. Kwa muda uliofikia sasa, natakiwa tupate kiongozi atakayetuongoza kwenye kijiji chetu, ili haki zinazostahili sisi kuzipata tuzipate, afya, maji tupate. Sawa na kijiji wenzangu? Ndio. Tunaelewana, tupate uongozi. Mimi nataka nipate maoni kutoka kwenu, ni nani atakayeweza kati yetu sisi kuwa kiongozi atakayetuvusha? So bora kiongozi, kiongozi bora ambaye kabisa namuona huyu sisi atatupeleka tunakotaka, nchi ya ahadi, au sio jamani? Ndio. Haya, baba pale.
Jamani wanakijiji wenzangu, kwanza mimi na furaha kuona kwamba tumepata tena muda wa kuchagua viongozi. Naombeni tusije tukafanya makosa kwenye uchaguzi wa viongozi. Mimi kwa mapendekezo yangu nilikuwa naona huyu mama anafaa.
Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia ya nani?
Kweupe kukukundwa na bweka, ushirikina ndo kitu kimetawala, kawaida kuona mtu kawawa.
Jamani wanakijiji wenzangu, nimewaita hapa kutokana tumeishi muda mrefu bila uongozi kwenye kijiji hiki. Na kama hatuna uongozi ni haki zetu nyingi tunazipoteza. Kwa muda uliofikia sasa, natakiwa tupate kiongozi atakayetuongoza kwenye kijiji chetu, ili haki zinazostahili sisi kuzipata tuzipate, afya, maji tupate. Sawa na kijiji wenzangu? Ndio. Tunaelewana, tupate uongozi. Mimi nataka nipate maoni kutoka kwenu, ni nani atakayeweza kati yetu sisi kuwa kiongozi atakayetuvusha? So bora kiongozi, kiongozi bora ambaye kabisa namuona huyu sisi atatupeleka tunakotaka, nchi ya ahadi, au sio jamani? Ndio. Haya, baba pale.
Jamani wanakijiji wenzangu, kwanza mimi na furaha kuona kwamba tumepata tena muda wa kuchagua viongozi. Naombeni tusije tukafanya makosa kwenye uchaguzi wa viongozi. Mimi kwa mapendekezo yangu nilikuwa naona huyu mama anafaa kuwa kiongozi, atuongoze. Tusije tukarudisha yale mambo ya nyuma kwa rudi sobibo. Taanza kutafutana hapa kijijini patakuwa patoshi. Kwa hiyo naombeni tuwe makini sana. Mimi ya kwangu ni hayo.
Asante. Mwingine?
Asante sana mama. Kwa majina naitwa Karen Helen Ngoi. Jamani wanakijiji wenzangu, mimi nilikuwa napendekeza mama pale angekuwa mwenyekiti, kwa sababu ukienda mbele ukirudi nyuma, huyu mama hapa ni mtu mzima. Tusije tukafanya uchaguzi ambao sio sahihi akatukuta yale yaliyopita. Jamani, huyu mama ni mtu mzima na anauelewa. Kwa hiyo tukimpigia huyu kura atatuongoza vyema, au nyinyi mnasemaje?
Asante. Mwingine? Karibu. Majina, afu tunaendelea.
Asante mama. Kwa majina naitwa Mima. Mimi kwa pendekezo langu nilikuwa nampendekeza Naifati kwa sababu ni kijana mwenzetu, damu bado inachemka. Kwa hiyo ana uwezo wa kupambana ili alete maendeleo hapa kijijini na mambo mengine.
Asante.
Nakaa mama, nisisimame. Kwa majina naitwa Jay, ni msanii wa hiki kijiji. Mimi nilikuwa nampendekeza Kisiga kwa sababu Kisiga kwanza huyu amepitia jeshi, ana mafunzo yote. Kwanza ataweza kutulinda hapa wana kijiji na mambo mengine yakaendelea. Kwa sababu gani? Kiongozi mwanamke atakuwa ana mambo mengi sana, lakini wa kiume atafight. Au mnaonaje ndugu zangu? Mnakataa? Hapa Kisiga. Mimi nimempendekeza Kisiga.
Tuna majina yapendekezwa manne. Tunaye Naifati, Biasia, Bipili na Bwana Kisiga. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuchague mwenyekiti wa kijiji, mjumbe na ulinzi, na mtu wa ulinzi na usalama. Mfumo utakaotumia kwenye kupiga kura zetu ni mfumo wa kunyoosha vidole. Usiunyooshe ukawa mfupi, unyooshe mkono uonekane, ili ukifanya mfupi kura yako itaharibika, utakosa haki yako ya msingi. Naanza. Haya, wanakijiji wenzangu, kura zimepigwa na mshindi tumempata. Napenda niwatangazie mshindi wetu. Mshindi wetu wa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji ni Bibi Asia Saidi.
Jamani, mimi mbona nahisi sitaweza uongozi. Hata mara ya kwanza nilikuwa kweli niliwapambania kwa kuona uongozi haukuwa mzuri, lakini kwa sasa hivi naona mimi sitaweza kabisa. Sitaweza kabisa jamani. Kweli wanangu, sitaweza kabisa. Haya sawa,
Nimewaiteni hapa, nataka niwape kazi moja. Naanza nawe Shadia. Kuna kijana kwenye hiki kijiji anaitwa Kobelo. Ni mtu msumbufu sana kwenye kijiji chetu. Mara nyingi tukipanga mipango hii, yeye anatukwamisha. Tukipanga mipango hii, anatukwamisha. Balaa limerudi tena. Hatutaki kukwama katika engo yoyote ile. Tumia uzuri wako na uzuri ulioongezewa na wakuu. Hakikisha Kobelo unamkamata. Anakuwa mikononi mwako. Kile utakachosema wewe aseme ndio. Na taratibu tutampoteza kwenye hiki kijiji. Unanielewa?
Ndiyo mganga Baisa, kuhusu hilo ondoa shaka. Kwa sasa yupo mikononi mwangu na kila nalolisema anafanya. Nitahakikisha nafanya kama ulivyosema mpaka siku ya mwisho. Sawa mganga Baisa.
Gumbwa, kazi yako wewe ndo ngumu zaidi. Na hii kazi inahitaji kujitoa. Kuna binti anaitwa Kipepeo. Huyu binti yupo kwenye kijiji hiki muda mrefu sana. Na yeye ana nguvu za ziada. Nguvu zake ni nguvu za asili. Ana uwezo mkubwa sana kuwapinga baadhi ya watu katika majukumu yetu. Na huwa anafilisha sana mambo yetu. Sasa wakuu wamenituma. Kipepeo anatakiwa akamatwe, aingizwe kwenye chama chetu, tuweze kumtumia sisi tunavyotaka. Na ana kazi moja kubwa ya kufanya kwenye chama chetu.
Mganga Baisa, kazi niliyoletewa hapa ni moja tu, kuhakikisha kwamba nafuata maagizo yako yote pamoja na wakuu wangu.
Sioni ugumu wowote, kwa sababu nahitaji sisi tukimiliki hiki kijiji, iwe mvua iwe jua, tuhakikishe kwamba kijiji hiki tunakimiliki sisi. Nitaifanya hiyo kazi tena, hata saizi ukitaka kunituma niende, nipo tayari kuifanya hiyo kazi.
Shadia, mtafute mtafute, mtafute wa kucheza naye.
Sami ndugu yangu.
Niambie.
Kuona babake hilo. Oya, mwanangu, sio siku nyingi unaitwa baba. Ujue ngongo, kwambie kitu kimoja. Kupata mtu mtoto, oya, sio jambo dogo mjomba. Jamani, mtu unamkuta anaishi na mke wake hata miaka 10, 12. Ana mtoto, ana mayai. Sasa unajiuliza huyu anaishi vipi? Umeona, unakuta dume linakasirika. Kwa nini upati mtoto? Umeona, kwa nini upati mimba? Kumbe ile mipango anapanga Mungu. Kukatika miuno sogojo mpaka upate mimba. Hey, alonga fue baba kabuni sio kazi ndogo kabisa. Matombo yupo mbola kwa jamaa mmoja. Huyo jamaa mpaka kabisha na mke wake. Bwana, mbona upati mimba? Mwenzake anamwambia, mbona wewe upati mtoto? Au tuna matatizo. Ah, jambo la heri, mimi nikushukuru ndugu yangu.
Ah, kabisa kabisa mzee.
Hatari ndugu yangu. Alafu ndugu yangu wewe una matatizo gani? Wewe siku yako kunitira. Agwe Kobelo noba matuke tukaimbe manani, tukachimbe visiki kule bondeni. Mwenzako nimekaa na kusubiria. Kusubiri nikaona yote haitoshi. Nikaja hadi hapa. Nikuangalie tuondoke kwenye hiyo issue. Na kuja hapa haupo. Kwa hiyo kazi umenikata kwamba umeenda kufanya mwenyewe.
Bwana, ile issue mzee Mnyimo alizingua. Ah, tumekubaliana saa 7, tunafika pale saa 7. Oh, siku nyingine. Sasa maana yake nini?
Ah, sasa mtu anajua hasa hata kama hivyo, lakini ungekuja na wewe kwamba bwana Kobelo, twende kwenye hivyo visiki. Sasa mimi hapo napata uhakikisho gani? Mimi naweza nikafikiria vibaya kwamba umeenda umefanya kazi afu umeamua kunichinja. Sasa unaweza kuniongopea.
Kazi bado haijafanyika.
Ah, Samiri bwana, mwenzako siku hizi na mimi bwana si haba. Nimebahatika ndugu yangu, nimepata mchumba. Pata pinga. Huyo pinga ndugu yangu. Nikasema bwana, umri ushaenda, ujue mimi nimeteswa sana kwenye mapenzi. Ah, mimi kiukweli nimeumizwa. Kama nakumbuka yule Wendi pisi moja. Hey, ilikimbia nikafa baba kaburi. Ilikimbia kijijini kisa uchawi. Baada ya kipindi cha kijiji chetu hii mazonge mazonge ya uchawi. Halo, mchumba kana kuja ushanga narudi nyumbani nakuta barua. Hiha. Nakuja kusoma, halo mpenzi bwana, kutoka na mawenge ya kijijini kwenu. Mimi nimeshindwa kuvumilia. Nikasema ah, hili sio chaguo langu. Sasa nimempata. Sasa hapa nimekuja na shida moja. Huyo nilompata ali viazi vya kuchemsha, ali magimbi, ali ugali,
Nataka nini?
anakula uwemba, ugali wa mtama. Basi ndugu yangu, na mimi sina kitu ndani. Yaani sasa hapa kuoa mwanamke kwa hujajipanga. Naomba uniazime 10,000 ndugu yangu. Alafu nikienda kwenye hiyo kazi ya kuchimba visiki, mimi nakuja au unanikata juu kwa juu. Ili mradi shemeji yako aende akanani, nikamnunulie kabisa furushu zima hilo la 10,000. Ugali wa uwemba uendani.
Shida sio 10,000 ndugu yangu. Tatizo waifu. Hali aliyokuwa nayo muda wote kinapalala. Sasa nitakapokuazimia shilingi 10,000 na kule kukichange inakuwaje?
Wewe si una bibi ndani wewe. Sasa bibi yako unashindwa jamani. Wewe ina maana nataka useme hela zako unaziweka umpeke mke wako hospitali akajifungua hospitali.
Sina bwana, ningekuwa nayo ningekupa.
Ah, kumbe hela zako unataka ili mradi ukae umpeke mke wako hospitali. Mimi mwanao unanikatalia mchumbangu akanunue ugali wa uwemba.
Hamna, mimi ningekuwa nayo ningekupa 10,000. Sina.
Nikatae. Oya, nikatae na hiyo kazi yako ofisi mjomba afanya mwenyewe. Umesikia? Yaani mimi alo dogo nitia zala usana Samiri. Ushauripa 10,000. Mungu akuone. Yaani wewe mimi mwanao unaacha kunipa, unampa mke wako mradi akajifungua hospitali. Nimekupenda. Nikatae. Yaani sitaki kabisa uje kunishobokea.
Kobelo.
Nini? Sitaki kunishobokea.
Sema wangu unamaanisha vitu vidogo.
Namaanisha vitu vidogo kwa sababu haiwezekani uninyime 10,000. Unaenda kumpa mke wako.
Mchana kweupe kukukundwa na bweka, ushirikina ndo kitu kimetawala, kawaida kuona.
Hivi jamani, uchaguzi wa leo mmeuelewa? Maana mimi siuelewi kabisa. Yaani nilikuwa sijui nimelala, naamka na kutakula zishapigwa. Nyie wenzangu mmepiga.
Mimi kwangu naona ni sawa tu, maana nilikuwa nataka apite ndio huyo huyo amepita, na yule mama nilivyokuwa nampenda.
Hey, yani hapa alinikaa hapa. Yani hapa nina furaha hatari.
Ila mashoga zanguni, mi yote sawa. Mi nimefurahi tu kwamba hili swala limepita. We Tifa vipi?
Mbona mambo hayo hapa? Mazito.
We Latifa.
Wewe damu kubwa. Latifa. Latifa. Wewe umeelewa hayo mambo?
Ila sikiliza, wewe anatakiwa aolewe. Kuna vitu vishaanza kumsumbua.
Yaani maana hizo mbio, yani miguu inagusa kichogo.
Kijiji chetu hakiishi eka eka, mchana
Kaone katoto kadogo kamekomaa na uchawi. Sura imemfubaa. Unaacha kufanya kazi nyingine, unaenda kufanya kazi za uchawi, kazi za watu wazima hizo utakazokukomaza ushindwe kupata hata mume kuolewe. He! Hata aibu huoni. Sasa kwenye kijiji sasa hivi haukai, utaama. Upo. Sasa utatafuta sehemu ya kwenda kuloga uchawi wako.
Lakini Naifati, mi sio mchawi, ni familia yangu tu ilikuwa ndo wachawi.
Eti Naifati, mimi sio mchawi, ni familia yangu tu ile. Kwani kuna mtu asiyojua kama nyinyi wote wachawi? Kwanza na mama yako mdogo wote wachawi. Hivi kwa nini wamekuacha kwenye hichi kijiji uje kusumbua watu? Kwa nini usingeondoka ukafuata huko? Naongea na wewe unanitumbulia macho. Muone.
Kijiji chetu hakiishi eka eka, mchana kweupe huku kundwa na bweka, ushiriki na
Maji yamebaki hivi, tunashukuru maana tulikuwa tuna maji kabisa.
Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na
Huyo huyo anatoa majini, huyo huyo mgeni wa kijiji, huyo huyo mgeni wa kijiji.
Ndugu zanguni, hayo mliyosikia ni ya kweli kabisa. Yaani nimetoka hapa nimeelekea kisimani. Nimefika kisimani nachota maji, namaliza nabeba ndoo yangu na nataka kuondoka, nashangaa mtoto analia. Kwa mimi nikasema haiwezekani mtoto kulia tena akiwa peke yake. Nikaona si vibaya nishushe ndoo yangu ya maji chini, niende nikamwangalie mtoto amepatwa na shida gani. Nafika pale natua tu ndoo yangu, kutazama mbele yangu, nakutana yule mtoto kageuka nyoka, tena nyoka mkubwa. Niliogopa sana, nilishindwa hata kujua nifanye nini. Nashukuru tu Mungu alinipa miguu miwili nikakimbia.
Dada, hapana. Mbona unakuwa mwoga hivyo? Mimi naendaga kisimani kuanzia saa 5, saa 6, saa 7 mpaka saa 10. Sijai kuona vitu kama hivyo. Mimi naona hayo ni mawenge dada. Kwa sababu mimi nakumbuka kuna siku mgeni wa kijiji alikujaga na akakomesha mambo hayo. Kwa hivyo vitu hakuna kabisa. Wewe itakuwa labda unaona yani vitu yani unakiogopa kile kisima dadangu. Yaani unakiogopa kabisa. Au wewe shoga yangu unasemaje?
Sikiza nikwambie, hizo tetesi ni kweli. Si umeelewa? Kwa sababu watu wanaongea kwamba yani saizi kijiji hichi kimekuwa kina mauzauza mengi sana. Tena sana tu, sio kidogo.
Si umeelewa? Kwa hiyo labda mwenzetu limeshamtokea tayari. Siku itakuja kutokea na wewe, utafanyaje?
Mimi havijanitokea na hivyo vitu siviamini kwa sababu havipo na havitokuwepo, vilishakuwepogi vikaondolewa. Kwa mimi binafsi hapana dada.
Sawa.
Najua ni ngumu sana kuamini, lakini hichi ambacho nakiongea nina uhakika nacho. Ni kweli kabisa nimekutana na nyoka.
Huo ni uoga wenu tu. Hapa twendeni saa 2 tukachote maji.
Nenda mwenye kisimani. Mimi nishaogopa tayari hapo kwenda. Siendi.
Basi nitaenda mwenyewe kuchota.
Mimi pia hata sasa hivi siwezi kwenda kuchota maji peke yangu. Siwezi kabisa.
Macho yangu au peace. Jamani, chanshoboke mimi. Mambo.
Poa.
Ikuaje mrembo, upo kwenye mashamba kwenye mpapai ambayo saizi yako? Kwa nikusalimie vizuri niweke mbegu zangu za mihogo vizuri. Mi kwa majina naitwa Kobelo. Katika kijiji hiki hakuna mjomba asonijua. Kweli ka? Sasa sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Shadia.
Shadia. Ah, amazing. Amazing. Hii jina lako hatari sana. Basi nashukuru kukujua Shadia. Sasa kipindi nipo kule najiuliza yule nani kaenda kukaa kwenye mpapai saizi yake. Hafu kwenye shamba hili. Unajihusisha hapa kulima lima?
Kulikuwa kuna jua, si unaona jua ni kali, kwa hiyo nikaona nipumzike hapa.
Hayo yote yanihusu. Basi mimi naitwa Kobelo. Katika kijiji hiki hakuna mtu asonijua. Na mkasiri wangu upo hapo kati. Huo mkasiri mjumbangu wa Kobelo mkubwa kubwa hatari. Toka enzi hizo mababu na mababu wanajua Kobelo ndo mtu mkubwa katika kijiji hiki na mzindu wa kijiji hiki. Mpaka najicheka mwenyewe nakaa sana hapa kijijini, japo kuna watu wanakuja hapa wananitoroka wanaondoka mjini wenyewe. Mimi nabaki tuna kijiji changu, haina shida. Shadia, wewe kiukweli watoto wa mjini wanasema mzuri, peace kali. Halo, matombo kule tolongaga, wewe kunoga. Halo, ningekuwa nimelewa ningesema halo kweli hapa akili zinazonituma za pombe, lakini hapa macho yangu najiona kabisa wewe umeumbika asili ya malaika. Wewe mpaka kuna muda nilivyotokea kwa nikasema wewe au malaika umetokea mbinguni, umeshuka na mpapai. Mampapa umenawili na umenawili, hakika mzuri. Na siongee vitu vingi. Mimi niko single boy. Na mimi kama niko single boy, na wewe kama vipi una mtu kwanza?
Mimi nipo single afu na enjoy life.
Wewe usiseme hivyo bwana wewe. Una enjoy life. Hayo majina, hayo maneno kijijini hapa kwa hapa mjomba hatari. Enjoy life na maana enjoy life maisha. Basi sawa. Kwa huko naweza nikapata nafasi nikawa mimi na wewe fresh. Mimi nakupenda kweli yani. Najiuliza najichekesha chekesha hapa. Kupenda kweli. Tafurahi ningepata nafasi ya kuwa na wewe.
Mimi naogopa utaniumiza, nimesikia sifa zako hapa kwamba yani wewe sio mtu wa kutulia. Kwa hiyo mimi naogopa unaweza ukaniumiza.
Wewe, mimi nikuumize, mimi nitakuwa crazy. Crazy, hey, cheese. Mimi nitakuwa cheese. Nikuumize kwa mtoto mzuri kama wewe. Umeumbika. Wewe hapo upaswi kuumizwa, upaswi kuguswa. Sawa. Na ukiona Kobelo hapa, oya, watakufa watu. Mtu akisema pisi ya Kobelo, ai, hata kunyoshe kidole mtu. Wewe nikubali uone. Hata kufa mtu akisema akuguse wewe Shadia wangu. Umeshakuwa wangu. Hey, mbona sasa unitaki, ambie uniambie unitaki.
Yaani kikwetu sisi ukimpiga mtu maana yake ndo umemkubalia.
Haya sawa. Nashukuru. Ila makubali kwako hatari. Basi nashukuru. Sasa kama nilivyokuambia, tutaonana wapi siku nyingine ili mradi wewe ameshakubaliwa. Upo ndani ya kijiji hiki ama upo nje ya kijiji hiki?
Mimi ni hapa hapa.
Basi sawa, mimi nashukuru. Mimi nashukuru. Kama upo ndani ya kijiji hiki nitakuona. Halo Kobelo. Mungu asante. Kutendwa nilivyotendwa leo nimepata ua jipya.
Mlioenda fuck off. Fuck off. Basi nashukuru. Ngoja hizi mbegu zangu za miogo bwana, najishughulisha na kulima. Mpenzi wangu nilipokuambia hapo.
Ndugu yangu, unajua mimi kwenye kile kikao cha juzi kilinichanganya. Yaani wakati wanateua wale viongozi na mimi nikajua tayari nimepita kwa sababu jina langu lilikuwemo. Umeshaona? Sasa cha maajabu sasa tukamteua yule mama, ila nilifurahia mimi sasa wakanipa umkambo. No wewe umani umo mkambo umo bukajaga. Ukiwa kijijini humo ukienda kukamata mtu, mtu wote unaweza kuitiwa mwizi. Umeshaona? Yaani nilitamani sana niwe angalau niwe na agiza na mimi mtu kwamba bwana nani tukashike fulani kuliko kupewa umkambo. Ila na wenyewe tu nimeufurahia. Maana kulikamata li jamaa alafu kulileta tena huko ofisini inakuwa raha sana, unaonekana na wewe ni bouncer.
Sema nini mwanangu? Wewe furahia hata hicho cheo ulichokipata. Furahia sana. So mimi mwenyewe pale ulivyopewa hicho cheo, niliumia. So kidogo. Kuna watu wanalilia vyeo kama hivyo kwa sababu mgambo ina hela. Sasa unapata cheo kama hicho afu unaanza kulalamika. Mimi ningepata hicho, wae.
Kwa ndo hivyo sasa jamaa yangu.
Wasikia? Chukua hii hapa. Hii hapo ukipiga wabaya wako wote unawaona. Kwanza hii kitu nzuri. Yaani ukipiga, wae, mafaili kichwani anajaa.
Nukwene mayo wangu. Mageme. Uliti makina heru hena. Kiki. Yo.
Wewe. Lero iteke. Mwanangu mbona umekuwa mchina?
Kwa mimi nimekuwa Mchina, nimekuwa Van Damme. Kwa mimi kukupa ushauri wangu tayari ushaniona jao kinoma. Oa chekecha.
Angalia bana na wewe. Fanya hivi. Hebu leta tena nipige tena. Nimekapenda hako. Kina wana shiongoji. Wewe ndio jambazi unayosumbua kijiji hiki. Kila siku kuku wanaibiwa. Sio chilele chiwa dobo jiko cha twende ofisini.
Oa babu vipi?
Vipi vipi ntoko wewe? Uleni wewe unaona vipi?
Kopa 2000 tayari ushasizi. Kweli kitu ina wenyewe. Oa pa 2000 mimi nakupa akili zako zikefiti, maadui zako waone, afu unaanza kuniletea manjegeka kama hayo. Wachanganya kongolo hizo basi.
Wewe ni jambazi sugu. Tuleje haha tu, usinichanganye tena usinipande kichwani wewe, sawa? Hebu tangulia twende.
Wasikia, simwandafiagi mku dada siku moja. Hii sura mama sauti ya baba kifo cha mjomba sila binamu. Chekecha huko. Wachanganya kongolo huko basi.
Yo, yani nkera.
Wa, changanya basi hizo figa zako tatu wae. Fatuma, Kishtobe.
Wewe. Imekuwa mbona huko ndani?
Amna, wewe uniambia unanipenda, ndo nikakufuatilia hadi nikapajua hapa. Nikaona nije.
Ila sasa wewe utakuwa umeuliza, usitaki kunidanganya. Wewe utakuwa umeuliza na vile nilivyokuambia Kobelo mimi superstar kwenye kijiji changu. Wewe basi uko so wivu. Nataka geto la Kobelo nipajue. Karibu mamangu. Sina haja kukudiscuss. Kukudiscuss sawa. Kwa sababu hili jumba lako, hili jumba lilikuwa kubwa. Lakini nimelipunguza huko pembeni nikaona sasa hivi kwa sababu niko mwenyewe, ninakaa mwenyewe, hapa ndo kwako. Japokuwa umejikaribisha mwenyewe.
Sasa acha maneno mengi. Mimi nimekuja kwa jambo hilo moja. Kuna zawadi special nimekuandalia. Kwa hiyo nahitaji nikupe zawadi hiyo.
Nije. Oe, mimi nakuja. Nakuja mimi. Mitoya. Karibu sana. Hapa ndo geto langu. We, tayari tuingie.
Mume wangu, wewe ukiwa kwenye hali hii na mimi unaniweka kwenye wakati gani? Najua hili jambo ni zito sana kwetu, lakini wewe ulitakiwa uwe unanitia nguvu mimi. Ila mume wangu ukichanganyikiwa hivi mimi unanichanganya zaidi.
Hapana bwana. Unajua nafikia wakati mtu unachoka. Maana ya kupanda ni nini? Unapanda ili uje kuvuna, si ndio? Ni mwezi wa ngapi sasa? Eh? Mara ipo, mara haipo, mara ipo, mara haipo. Hadi lini?
Najua Samiri, lakini Samiri, mi kuna ndoto naziota.
Ndoto gani hizo?
Samani lakini mume wangu, ila hizi ndoto huwaga zinaniletea sura ya bibi kabisa.
Bibi yangu mimi, si ndio? Hebu nisikize. Bibi yangu mimi hawezi kuwa mchawi, sawa? Futa kauli yako. Bibi yangu hawezi kuwa mchawi. Kwa herufi kubwa narudia tena. Unataka kusema kwamba haya yote yanayoendelea chanzo ni bibi?
Lakini mume wangu, Mimi najaribu kusema tu kile ambacho kinanitokea. Simaanishi kwamba bibi ni mchawi. Tafadhali nisikilize.
Hiyo mwanzo na mwisho. Sawa.
Basi mwanangu. Basi nisamehe mimi. Naomba basi uwe kwenye hali ya kawaida. Sawa.
Sawa.
Gumbwa, Digidigi, hapa na maagizo na nataka tuyafanye vizuri. Mnanielewa? Saa hizi balaa limerudi tena. Gumbwa, Digidigi, hapa na maagizo na nataka tuyafanye vizuri. Mnanielewa? Saa hizi balaa limerudi tena. Wakuu wanalalamika kule hakuna damu ya kutosha. Pia wakuu wanalalamika kule hakuna nyama ya kutosha. Digidigi, hausababishi ajali, hausababishi vifo vyovyote vile kwa watoto wachanga. Lakini pia Gumbwa, hauwaui wazee wala hauui watu ambao ni vilema. Sasa basi, zoezi ni moja tu. Lazima tuhakikishe kwamba tunakusanya damu ya kutosha. Sitaki kuona mwanakijiji yote wa hiki kijiji anapata furaha. Umenielewa? Nadhani sasa kila kitu kitakuwa sawa. Sitaki tena kuona hiki kijiji kikiwa kina furaha. Huzuni itawale, vilio vitawale, lakini pia vifo vitawale. Kama uko tayari kwenye hili jambo.
Hivi unajua mimi sasa nimeshindwa kumuelewa kabisa. Eti anasema ameona nyoka. Tena nyoka ikabadilika akawa mtoto. Hivi hiyo inaingia akilini kweli?
Mimi mwenyewe hata sielewi elewi maana. Alafu tena kisimani.
Sasa kisimani si kila siku tunachota huko na hatuoni hivyo vitu anavyoviona yeye.
Shoga yangu, mimi naye hatujui.
No. Mama K. No. Ah. Mambo Makija.
Poa.
No mambo.
Poa.
No, mbona unanifanyia hivyo mwenzio? Yaani siku ya tatu unanizungusha wewe tu. Mimi mwenzako na siku kama 5 hivi sijapata haja eh. Afu unanichanganya kweli. Afu ujue wewe sio unakusuka nywele 5. Inabidi nikupeleke saloni Dubai, vitu fulani vinywele kaka huku kama Zuchu nini. Au pendi? Eh?
Shida yako we Jay, we ni malaya. Yaani kila mwanamke hapa kijijini unamtaka. Tulia na mmoja, na Nuru naye unamtaka.
Mwambie wewe.
Mama Kija, mbona kama uniharibie, unifukuzie ndege? Mbona unakuwa hivyo? Kuwa na aka. Aka muhimu, una aka Mama K. Vitu vingine unavaja vipite sawa?
Umalaya.
Na siogi. No, sikiliza, achana na Mama K. Mama K anapenda sana makuzi. No, kama nilivyokuambia, mimi nakupenda sana. Naomba unikubalie, unanitesa mwenzio. Yaani nikilala unanijia ndotoni.
Nu, hebu tuondoke. Achana naye.
No. No. Kukupenda imekuwa sababu ya kuniumiza. We aya. Nakupenda unaona kama naigiza sio sawa. We binadamu gani usojua thamani ya upendo? Nifanye kitu gani ili nidhirishe wangu upendo?
Hem, twende bwana. Achana naye.
Tena najua.
Anajua wapi bwana, twende Nu. Ah, anajua.
Muone tumbo lile. Ah, acha nifukuzia ndege. Sema nitampata mtoto ashalewa swaga. Amempa vijibu vitatu vitatu.
Ndugu yangu Kobelo, habari yako bana? Mbona umejinunisha hivyo ndugu yangu?
Kwa wewe ndugu yangu wewe Ukaona Kobelo kwamba mimi kunibakisha hapa kwamba mimi kwenda mjini nitapata uongo.
Nisikilize Kobelo bana, achana na mambo ya daa. Wewe bado ndugu yangu na ni rafiki yangu. Mimi hapa nimekufuata, nahitaji msaada wako. Bwana, nilikuwa na mganga Baisa, sasa sielewi amenitorokaje torokaje, afu na tulikuwa tuna safari tunaenda mjini. Kama umemuona mganga Baisa, naomba nielekeze nimfuate, kwani kote nakotembea simuoni.
Halo, haki ya Mungu ndugu yangu wewe. Wewe shukrani una. Wewe bonsi na jinsi tuvohangaika katika kijiji hiki. Halo mjomba wewe kuondoka Dar es Salaam unitoroke mimi wewe. Leo hii kwamba umepoteza ndugu yako ndio unaona kwamba eti mimi uniulizie kwamba huyo mimi sijamuona. Wewe shukrani una ndugu yangu. Mimi nakushukuru. Vitu vyote tumehangaika kwenye kijiji hiki, nimepigwa makofi, nimekusaidia mimi. Lakini leo nitakupiga shoka ya macho. Hebu toka mimi niondoke.
Naomba nisaidie kumtafuta mganga Baisa basi Kobelo. Mbona hivyo rafiki yangu? Mimi na wewe wakuambiana maneno hayo kutishiana hadi shoka.
Oya. Hivi ndugu yangu unataka niamini kwamba wewe kweli mchawi au? Wewe huyo mganga si umeondoka na wewe. Leo hii unachokuja tena kumfuata wala mimi labda nikajua kwamba bwana Kobelo nimekuja kweli katipini naondoka na nani? Ndio shanchanganya. Na ndugu yangu huyu Baisa. Nimekufuata wewe. Leo yetu unakuja mimi unanizia Baisa. Huyu habari ya Baisa mimi na wewe wapi na wapi wakati tuliondoka na wewe?
Mimi nimekufuata hapa unisaidie kumtafuta mganga Baisa. Naomba msaada wako bana Kobelo. Wewe ndugu yangu bana, wewe sio kunijibu hivyo. Ha? Kobelo. Acha hizo bana.
Wewe una fadhili. Wewe alafu unajisahau sana mjomba. Waluguru wenza kusikuzo tunakuwaga staarabu. Alafu napomsaidia mtu naomba naye anisaidie. Ila wewe alo ondoka bwana. Baba ondoka. Wewe nitoko gema.
Bibi, mimi naomba nisamehe. Na yule kama ameteleza kuzungumza hivyo, haina haja kumkasirikia.
Ujue babu, mimi nimekasirika sana kwa mbele ya mke wako, ananiambia mimi mchawi. Yaani kama ningekuwa mchawi nisingekuloga wewe, nimloge yeye wa kazi gani? Na wakati wewe nimekukuza mimi mwenyewe, mbona sikukuloga nimloge yeye?
Na ndio maana mimi nikaona kwamba amekosea. Nisamehe mimi.
Hakuna kumsamehe kwa ajili tabia zake sio nzuri, ninakuwa hazina mfanano. Sawa, hazifanani. Mimi nimekusamehe, naondoka.
Msafara wa Dar es Salaam. Vipi ndugu yangu? Oh, msafara wa Dar es Salaam ndugu yangu ulinisahau Bonsi. Ulinisahau ndugu yangu. Oh. Bonsi. Nini sasa? Nini?
Unaniigizia, si ndio? Igizia, si ndio?
Wewe Bonsi. Wewe. Wewe Bonsi. Mimi Kobelo wewe kumbe ndo ulivyo. Alo kudada deki da. Kumbe mimi kipindi chote najipendekeza kwako unaniona sina maana. Umemkomba Baisa, umeondoka naye mchawi Dar es Salaam. Nikajua msafara umekuja kunichukua mimi mradi tuondoke wote. Haki ya Mungu mkafue baba kaburi ni ufadhili kibonsina. Kijiji hiki tuvoteseka tuna wajumbe wapya wagambo. Bonsi leo kunika. Mungu, naomba unisaidie mimi. Nipate tamfadhili niende da ili nikirudi nimtambie.
Sasa mbona uongei? Umeniita afu umenyamaza kimya. Maana yake ndio nini?
Na haraka. Haraka jandu kiruru. Sasa ntegereka kiruru. Unane kuko gike na manya na kingwana sawa.
Sikiliza, kama huwezi kuongea Kiswahili, niache niondoke zangu. Naona sikuelewi.
Abanike bape yani bakabisa na masharti kanyala ele. Sawa. Mimi hata Kiswahili nakijua ndugu yangu. Kuongea kilugha chetu sisi sio kwamba eti sikijui, nakijua tena nakijua vizuri make mimi mpaka nimefika Dubai hapa unaponiona. Kule Dubai Marekani nimefika. Kipo amekuja kwenda mimi nimeshatoka. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua nini? Mimi bwana nimekupenda bwana. Kusema kabisa moyoni kabisa, hilo linatoka moyoni ndani ya nyama yangu, nimekupenda. Alafu kingine nikikupeleka kule kwetu, kule Mitaho. Kule Mitaho ndugu yangu waka wanashikaka majembe ya ng'ombe yale masheri ya hivi ya kulima. Kwa hiyo kazi yako utakuwa unashika jembe la ng'ombe, alafu mimi huku nyuma naswaka mang'ombe. Wewe tunalima mashamba makubwa. Alafu sisi Wasukuma usichokijua tunapendaka weupe.
Weupe kama pepa, yani weupe. Acha tunaona kati weupe kama akina Zuchu kule kwenye video, ila mimi leo nimekuona nataka niwe na wewe. Na kutoka kwa.
Yaani unitoe hapa unipeleke kwenu Usukumani. Hivi unavyoniangalia mimi wa kushika jembe? Hebu niangalie vizuri. Eti afu unasema unanipenda. Hivi unaweza kuwa na mimi? Jiangalie vizuri afu niangalie na mimi. Unaweza kunihudumia? Uwe Usukuma wako peleka huko shamba, katafuta Wasukuma wenzio. Mimi sio Msukuma. Hapo nyingi kuangalia hilo koti limejaa chawa tupu. Hivi utanipeleka wapi mimi?
We! He mali chini chi. Hizi ndo mali wewe. Chawa? Hizi chawa wewe unazichua chawa wewe. Sasa fanya kitu kimoja kwa hiyo.
Sikiliza cha kukwambia. Achana na mimi. Huo muda sina kabisa. Yaani mimi nikae nikusikilize. Yaani kupewa huo ugambo, yaani kila mtu unamtongoza. Je, ungepewa urais au wenyekiti, si ndio ungekuwa unabaka watu ovyo kama kuku? Muangalie kwanza, una aibu. Nenda kapende huko ya kijijini wenzio, hebu nipishe mimi nipite.
Eno Mungu amani loko bomba bape. Sema yani Kisukuma nacho kazi, yani kwa kweli huyu kabisa ningempa michapo kabisa ya Kiswahili ambacho kimenyooka kama wa Dar es Salaam. Huyu kwa kweli yani nisingemwacha, ningeenda naye. Ila basi tu ipo siku tutakutana.
Baisa, yaani umeniacha kule peke yangu, umenikimbia, alafu umekuja huku mapolini ndugu yangu bila hata kunijulisha kama unarudi. Sasa kilichokurudisha kitu gani ndugu yangu? We Baisa, naongea na wewe. Hem, tuondoke bwana. Vitu gani unaniletea?
Balaa limerudi tena.
Dada Epi, yaani mwenzako sina hata amani, kwa sababu katika kijiji siishi kwa raha. Kila ninapopita wananisema, watu wananitenga, yaani kwa kifupi wananinyanyapaa, hawataki kukaa na mimi.
Pole sana mdogo wangu. Ila nadhani watu wanashindwa tu kuelewa. Haya mambo yalishapita na kila kitu kiliwekwa sawa. Usijali mimi, kuwa tu mvumilivu. Watakuja kuelewa kwamba kila kitu kiko sawa. Mwenyewe hapa na furaha zangu nasubiria kijacho wangu azaliwe hapo tuendelee kuenjoy maisha. Kwa sababu najua kijiji chetu kina amani. Sio kama mwanzo.
Basi sawa dada, nimekuelewa.
Twende basi nyumbani kwangu nisindikize, maana najisikia kizunguzungu.
Haya sawa, twende nikusindikize, maana unaonekana umechoka.
Wewe kwenye hichi kijiji. Unajua umetutesa sana na familia yako. Yaani sipendi hata kukuona, yaani nikikuona nachefuka mimi wewe. Ha! Yaani sitaki hata unipitie mbele yangu. Mdogo wangu. Mimi nachukia wachawi. Unajua nawachukia. Wanatuharibia hichi kijiji. Yaani tunaishi hatuna amani. Ukitaka kwenda kisimani mara usikie mdudu, mara usikie hiki, mara usikie hiki. Yaani mpaka uvizie. Asubuhi ndo uende, ikifika jioni haujitawali. Maisha gani hayo? Yaani mimi maisha niliyachoka. Yaani wewe ukutana mimi siku nyingine naomba usisimame. Pita basi ondoke.
Dada muache.
Wewe unasemaje? Nimwache nini? Mimi mkubwa wewe mdogo, mimi ndo kwanza kuona jua kuliko hata wewe. Ninachokiongea kipo sahihi na ninakijua. Kwa hiyo nataka nikashikatisha ili iweje? Nyo. Hebu baba mtoto ondoke nyumbani huko.
La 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 la. Mama mama mama. Kijiji chetu hakiishi eka eka, mchana kweupe kukukundwa na bweka, ushirikina ndo kitu kimetawala, kawaida kuona mtu kawawa. Ah.
Mkuu Mbilikimo, naifurahi sana kwa tuko hapa usiku wa leo. Na lengo la kikao hiki mkuu ni kukuletea taarifa kwa kile ulichoniagiza. Cha kwanza mkuu, nimeshamleta huyu kwa ajili ya shughuli ya kuwafufua wale ndugu zetu ambao walipotea. Ana uwezo mkubwa, ana nguvu, lakini pia ni mtu mwenye nguvu za pekee, tofauti na nguvu tulizonazo sisi wengine. Kazi yake ni kuwarudisha wale ndugu zetu ambao walishapotea mkuu. Kama hiyo haitoshi mkuu Mbilikimo, pia nimekuletea mtu ambaye ulikuwa unamhitaji siku zote kwa ajili ya kufanya kazi yetu vizuri. Sasa basi, na huyu si mwingine, ni huyu hapa. Mkuu, maji yamerejea.
Kazi nzuri sana mganga Baisa. Gumbwa. Mkuu. Kipepeo. Shadia. Mwamvua. Nimekurudisha kwa sababu maalum. Nahitaji hazina irudi. Nahitaji kafara zifanyike za kutosha. Tumeishiwa damu. Nyama hakuna za kutosha. Na kuanzia sasa Mwamvua atakuwa kiongozi wenu. Nyinyi nyote atawaongoza.
Koma sava.
Nahitaji mkafanye kazi yenu kwa uaminifu. Sitaki makosa ya aina yoyote ile. Kila mtu akafanye majukumu yake. Nimekupa nguvu hizi ukazifanyie kazi.
Na kuahidi nitafanya kazi ipasavyo. Sasa hivi
Mambo dada.
Salama kwema.
Hizi dada samahani, nilikuwa naweza kwa mzee Boto.
Mzee Boto. Hilo jina sio geni. Huyu mzee kama vile anakaa kwa pale. Sijui nikupeleke.
Basi nipeleke dadangu, bana nimezurura nimechoka.
Haya, twende. Sio mbali.
Habari zenu?
Salama.
Samani, we mgeni hapa kijijini,
Mimi ni mgeni.
mnaelekea wapi?
Kuna ndugu yangu nilikuwa namtafuta. Nikutana na dada hapa ndo ananipeleka kwa mzee Boto.
Dada, samani, Mzee Boto mbona hakai huko? Mzee Boto anakaa kijiji cha pili hapo Isangati.
We msikilize huyu. Tafuta kubako. Njia yuku.
Wewe dada, mbona tumetembea kote huko yani mpaka huko hatufiki tu? Kwani ni mbali?
Nimeshakwambia sio mbali. Hapo tu. Yaani kutembea tu hapo tu. Yaani hapa tayari unaona umeshachoka, kati umeshakula ng'ombe mzima ubagiza mkia tu, sio mbali. Kaza twende.
Hamna, yani tumetoka huko kote hakuna nyumba hata moja, ni msitu na msitu. Kwani
Tulia. Wewe umetokea mjini nini? Sifa ya vijiji, nyumba moja hapa, nyingine iko kule, nyumba nyingine huku, nyingine iko masafa. Kwa hiyo nimekwambia twende, sio mbali, usiniletee ujinga.
yani kaka bora angekusikiliza kwa kweli kuliko kufuatana na ile shetani. Maana limeenda kwa limenchenjia, yani ka tofauti na pale tulivyokutana naye pale. Kaniambia ananipeleka kwa mzee Boto. Yaani tumefika kule kachenji, macho amekuwa makubwa yani kiasi kwamba sijamuelewa. Afu anifokea pia.
Kwani kimekukuta nini dada yangu?
Yaani yule dada sijamuelewa kwa kweli. Maana alikuwa ananipeleka kwenye mapoli. Safari haina mwisho. Afu ananiambia ni hapo mbele tu. Kwani wewe vipi? Kwani wewe mgeni huku? Yaani sijamuelewa kwa kweli. Sijui ni mtu aina gani. Pia ana change, anabadilika yani.
Pole sana dada yangu kwa yaliyokukuta. Laiti ungenisikiliza hayo yote yasingekukuta. Wala usijali. Acha nikusaidie, nikupeleke kwa Mzee Boto hapo kijiji cha Isangati.
Yako kanilongela kwamba bwana kama magimbi yako kakuimbila mama wako akuletele. Nikasema mama kabisa, ina maana kweli kachimbiwa magimbi akishindwa kuniletea mimi anampelekea shangazi wa nani. Nikasema da, alo mama, kikweli ulinikela.
Bwana mimi nkulongele bwana. Wewe ni baba nikuletega magizi. Gamaboga bwana ndo kufa wewe bwana.
Mama bwana ngo leo nimekuja kwa jambo moja mamangu. Kiukweli naona muda mrefu sana hatujakutana. Mimi nashukuru Mungu, Mungu ananisaidia na sasa hivi mkubwa kabisa. Ndio maana hata ndugu zangu shangazi, unajua shangazi nani? Wa Mlali ananipigia simu sana. Hapo hivi vipi? Nikamwambia shangazi mimi nipo. Mama wako mbona ngukuleta ukae? Nikamwambia nakuja huko.
Ah, kwa na we Kobero, hebu uleke bwana wewe. Ah, sikiza nikwambie. Huyo shangazi wako wenyewe mbea mbea sana. Yaani kama alivyo wewe kama ni yeye kabisa ni. Yaani ngikuzumu wewe. Na mbona muona shangazi yako huyu akakuza.
Mama bwana, mwana nimekuja hapa bwana, kama nilipoanza kuongea. Mwana nahisi nishapevuka maana hata viona hata vindevu ndevu vinakuja. Halo ambe people. Sasa kama nimekuja hapa na ndevu zinakuja. Kwa nichokiona mamangu. Ngoja nikufikishie taarifa ambazo kiukweli mwanao naweza nikasema sasa hivi nimepevuka mkubwa kabisa, umeona eh? Na kama hivyo najivojitahidi vijijini huko nalima lima mashamba yangu. Kiukweli mwanao nimepata mpata pinga.
Ka kumepata pinga.
Ona.
Kupata kuba ukwele.
Wewe aibu. Hivi keke katuko matumbo kitu gani?
Leka nifurahie bwana. Mimi kwa mama kwele miago we. Oh. Sasa sikiza nikwambie mwanangu, yaani nafunga mtaa unafanya sherehe, yaani msherehe mkubwa mkubwa ndo unafanya hapa mimi.
Jamani.
Yaani nafunga kijiji jamani. Mje hapa mama mkude unione hapa kwa baba amekuwa.
Basi ndio hivyo mamangu, kwa kweli mimi ndio hivyo bwana, nipata pinga. Na mimi matarajio yangu lazima nije kuonyesha kabisa uje umjue.
Nkulongere, maana wewe umbea umezidi.
Ona.
Ulikuwa na umbea kutoka utotoni, yaani umeiga kwa shangazi yako mikono miwili yote.
Kweli.
Shangazi yako alikuwa ananipiga chabu nikiwa na babako. Sasa wewe usio ukaenda kumpiga chabu mwanamke, unaenda kusimulia kukunze. Kwa hiyo ndio wewe pinga kapi napi?
Kwa
Tena uache tabia yako hiyo. Alafu sikiza ngwambie, huyo mwanamke wenyewe vipi? Unajua mimi vitu vya kunyoka mimi sivipendi.
subiri siku uje umuone mamangu. Mimi nikitoka toka nivyoumizwa na Wendi, niko naangalia wa sasa hivi mpaka sasa hivi nataka nije nikutambulishe kwako. Ambe mimi nishajua kabisa kwamba huyu nemleta kwangu ni upande sahihi. Mbwali wewe siku mwana.
Mweupe au mweusi?
Mweupe kama wewe. Bwana bada.
Bwana nimeomba mimi kwa sagodi, weke ngende kwa sagodi bwana, ngale kwa sagodi bwana.
Haya bwana sawa kaoloke.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Wachawi wanakoma.
Wasikilizeni. Mimi siandafii uchawi hata siku moja. Na kama mnavyojua hiki kijiji nimekishika mimi. Wakili unapopita nitampela nitampela. Wae, ama swala uchawi hayapo kwenye hiki kijiji. Yashaisha kitambo. Sasa washangaa mnaongea ongea maswala ya kichawi. Ha.
Ah, mwanetu unazingua. Yaani vikikukuta, mbona utasarenda? Vimekuta ngapi huko? Kumbuka mgeni wa kijiji karudi. Eh? Mwamvua karudi. Alafu unasema pigo zako hizo. Oya. Wewe utakuja ushtuke mwanetu. Ho ho.
Naamini wewe hichi kijiji ukijui vizuri. Ila tuulize sisi tunachokijua hichi kijiji. Kwa hiyo wewe unajua kuongea ongea tu kwamba sisi fagilii hichi kijiji si ufagilie uchawi. Bado hajakukuta ndugu yangu.
Sikia, amini kwamba uchawi upo. Yaani hizo bangi zako nazovuta mdogo wangu zinakupeleka mbali kinoma yani.
Ngwipo lulya ngwake muma ukicha balileme kichelia ndimu chikanisanga. Habari zenu jamani.
Tinta.
Fresh.
Kama kaa.
Aitoka kweneo.
Oe Kiswahili bwana. Unatupigaje Kisukuma? Si Wasukuma.
Wewe tata wewe, umetokea tumbo gani wewe? Yaani mwanaume anaongea alafu na unapandisha sauti. Ulani wabizako ukayoa na roho kala mapoebe.
Sikia Bobo, hebu ingia kwenye point basi tukuelewe.
Sawa. Hapa kila mtu ni mbabe, yani kila mtu anajiona gentleman, sawa? Haina shida. Sasa kwanza hapa mmekaa mnafanyaje nyinyi?
Kwa hiyo kila utakapokuta watu wamekaa unajua kuna kitu gani ambacho wana discuss.
Wengine wako mashambani kule, nyewe mnakaa hapa mnafanyeje? Alafu wanaume watatu, mwanamke mmoja, mnataka mfanyeje? Mnataka mlawiti eti? Sasa ni hivi, nimetoka zangu kule Ponteni, nimefika hapa, nimepita, nilikuwa naenda hivi kwa mwenyekiti. Nimewaona nyinyi watatu. Huyu tata akizurika na wakamata nyinyi. Alafu kingine msichokijua sasa. Hii sasa imeanza, hiki kijiji kimekuwa kipya. Tumechagua mwenyekiti mpya. Nimetoka mitaa sasa hivi mimi nimeitwa nikaletwa hapa nikapewa umgambo wakijua kwamba mimi ni gentleman. Lakini wewe kijana wewe mbona uko mzuri lakini unafanya vitu vya ajabu ajabu, eh? Huyu jamaa juzi amenipiga kwake huyu. Yaani amevuta mabanke yake na mimi akanivutisha mpaka nikawa namuona kama Mchina. Iko hivi. Kuanzia sasa hivi kila kijana nataka nione anashughulika. Nikukuta shambani unalima, nasema fresh. Nikukuta kwenye mkaa huko, nasema fresh. Nikikukuta unateka samaki fresh. Ila sio kukaa hivi vikao mnavyokaa kaa hapa mara sijui mnafanya nini.
Wabobu vipi? Mbona tutisha hivyo kinyamsisi? Wasikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua rafiki yangu mimi nimekuhifadhi kitambo. Oa, dakika za mwisho mimi sitaki kuchekesha hata one day moja. Wapale umekuja maskani nimekupa bangi zangu afu unaanza kuleta manjegeka ambayo haeleweki. Oe. Isula ya mama, sauti ya baba, kifo cha mjomba, asila ya binamu, shangaza kafie jela. Wa mimi nitakukanda. Wa mimi nitakutoa. Oe, mimi nitakutoa hapa nikupeleke sehemu zingine. Wachekecha basi.
Chekeche wapi wewe unanifundisha?
Oa, achana naye ndugu yangu.
Chekecha basi. Wachekecha.
Bwana.
Chekecha basi huko, chekecha huko.
Tulia. Oa, jikatae basi.
Shambani. Afu unajua nimekuhifadhi kitambo ujue.
Basi niletee ndala zangu sasa.
Oe, nitakutafuta.
Oa, jikatae.
Basi mletee ndala zangu sasa. Eh?
Ha? Hizo ndala mitumbwi. Wachekecha huko hizo figa zako mbili, mshamba mmoja mkubwa makongolo we chips. Toka bana.
Haina shida. Na hili swala nalipeleka kwa mwenyekiti. Yaani mwenyekiti lazima hata wanani hata wanyoosha nyinyi. Mnajifanya masela wa mtu wa kijiji hiki, sawa?
Oe. Jikatae, chukua hivyo vindala vyako kama mitumbwi. Shamba moja mkubwa, wasikilizeni. Mimi kama nilivyowaambia siandafii mkuda hata siku moja.
Naona mimi nawashauri kila siku.
Wewe
Gombana jamani, mwache kugombana.
koma.
Tulia dada, tulia tulia.
Jamani, vipi mbona mnapandishana visukari?
Hebu angalie hao.
Wanagombania nini hao?
Watu wanagombania mwanaume, yule msanii wa hiki kijiji ndio
Huyu anapenda sana kuingilia kwenye anga zangu.
Ah, basi wanamgombania nani?
wanagombania. Msanii wa hiki kijiji JP hizo ndo wewe kimya, nyamaza
Ananipenda mimi huyu dada.
Hebu nyamaza wewe dada, uleti mtimu kama
nyamaza nyamaza.
Sasa sikiliza nikwambie.
huo. Wewe.
Wewe koma wewe.
Hebu tulia kwanza. Nyinyi ujue mnakaa hapa mna kazi ya kupigana pigana. Mnamgombania huyo msanii. Huyo msanii anajulikana na nani? Ana hata nyimbo ambayo hapa kijijini inapendwa.
Ehe, mmesikia eh?
Sawa? Cha pili, yule pale mnachomgombania, mnataka mpate magonjwa tu, mkafie magonjwa.
Mmesikia?
Wewe koma, usimwambie magonjwa.
Hebu jamani tulieni. Hapa kijiji tushaingia kwenye majanga. Mama mwenyekiti karudi.
Kwani mwenyekiti alisafiri?
Sio mwenyekiti mlomchagua juzi. Mwenyekiti Mwamvua, yule mwenyekiti wa zamani ambaye aliyekuwa gwiji wachawi.
Naona mimi nawashauri kila siku. Gombana jamani, mwache kugombana.
Koma.
Tulia dada, tulia tulia.
Jamani, vipi mbona mnapandishana visukari?
Hebu angalie hao.
Wanagombania nini hao?
Watu wanagombania mwanaume, yule msanii wa hiki kijiji ndio
Huyu anapenda sana kuingilia kwenye anga zangu.
Ah, basi wanamgombania nani?
wanagombania. Msanii wa hiki kijiji JP hizo ndo wewe kimya, nyamaza
Ananipenda mimi huyu dada.
Hebu nyamaza wewe dada, uleti mtimu kama
nyamaza nyamaza.
Sasa sikiliza nikwambie.
huo. Wewe.
Wewe koma wewe.
Hebu tulia kwanza. Nyinyi ujue mnakaa hapa mna kazi ya kupigana pigana. Mnamgombania huyo msanii. Huyo msanii anajulikana na nani? Ana hata nyimbo ambayo hapa kijijini inapendwa.
Ehe, mmesikia eh?
Sawa? Cha pili, yule pale mnachomgombania, mnataka mpate magonjwa tu, mkafie magonjwa.
Mmesikia?
Wewe koma, usimwambie magonjwa.
Hebu jamani tulieni.
Hapa kijiji tushaingia kwenye majanga. Mama mwenyekiti karudi.
Kwani mwenyekiti alisafiri?
Sio mwenyekiti mlomchagua juzi. Mwenyekiti Mwamvua, yule mwenyekiti wa zamani ambaye aliyekuwa gwijia wachawi. Sasa mnakaa mnagomba.
Umesema mwenyekiti gani?
Mwamvua.
Mwamvua
karudi? We acha udugu wangu. Jamani, mnakaa mnagombania wasanii. Tukae tutafakari. Tutakabiliana vipi? Na kama karudi hapa uchawi unakuwa hadharani. Nyinyi wapuzi.
Subiri, usiongee kwa nguvu, usiongee kwa nguvu. Japo nina hasira zimenikaba kufika hapa kisa huyu.
Dada tulia, yani usipandishe hasira. Yani muda huu ni kutafakari tunafanya nini, sio kuanza kuwaza tena huo ugomvi wenu.
Sawa, tulieni. Sawa. Naombeni hapa kila mtu kwanza masuala kugombania na wanawake au kugombania wanaume. Sisi wenyewe hatuna muda. Nikajua mimi kipindi natoka kule. Nikajua mmeniona natoka mbali. Labda mnanigombania Kobelo, Ensamwa kijiji ama vipi?
Akugombanie nani wewe?
We dada wewe.
Kobelo nawe.
Angalia.
Yaani huishi sifa.
Nani wewe?
Kwa kipi ulicho nacho? Yaani mimi naanza tu kugoma. Kwa kipi cheki ulivyo. Hivyo unajilinganisha mimi na wewe na mimi?
Yeah. Ko sina.
Wewe unaweza kunipenda mimi au unaweza kukupenda wewe?
Nisikize kwa makini sana. Haya masuala yako kulopoka hayo. Nadhani umeona hatima yake.
Lakini Samiri.
Usizungumze chochote. Ninachokitaka mimi kutoka sasa. Kaa na bibi muombe msamaha. Muombe radhi. Si umenielewa? Sababu ule uleta ni ugombanishi.
Lakini mume wangu, mimi sikumaanisha kwamba yeye ndo mchawi.
Haijalishi kwamba yeye ni mchawi au sio mchawi. Madhari wewe umezungumza na amesikia na amenifuata, ameniongea maneno makali sana. Sasa nakuomba. Mimi nikirudi sasa hivi naenda kwa mzee Dimwe, nikirudi nikute tayari mmeshamalizana. Umeshamuomba msamaha na umekubali kwamba umekosea. Si umenielewa vizuri?
Hey, Mungu wangu. Unataka kuniambia mwenyekiti Mwamvua karudi?
Kobelo katufikishia taarifa. Tulikuwa kule chini ya mwembe. Alivyokuwa hana koromeo la hapa. Mwamvua karudi na amerudi akiwa mpya kabisa.
Hebu ngoja. Yaani yule mwenyekiti wa zamani karudi.
Sio mwenyekiti wa zamani, Mwamvua karudi tena na moto.
Habari zenu?
Salama. Si mgeni wa kijiji huyu aliondoka mjini na ndugu yake huyu.
Yaani mwenyekiti wa zamani Mwamvua
na mgeni wa kijiji. Tushaanza kuingiliwa tayari. Tunarudi kule. Mungu wangu, huyu mwenyekiti wa sasa hivi atunyoshe tu njia. Maana tunaenda kuisha. Sasa sikiliza, sijamaliza kusukwa wala sijamaliza chochote. Please.
Sabina, unajua ni wewe ni mwanamke ambaye ni mzuri sana hapa kijijini. Yaani wewe ni mfano wa ua ambalo lipo katikati ya bustani, ambalo hilo huwa kila mtu anatamani kulichuma. Namaanisha kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye hapa kijijini kila mwanaume anahitaji kuwa na wewe. Hivi unaonaje ukiwa na mtu kama mimi? Kwa sababu moyo wangu umetokea kukupenda sana. Yaani kikweli mimi sije kufikiriaga kabisa katika dunia kama na mimi nitakuja kuwa na mahusiano na mtu yoyote yule. Lakini nashangaa moyo wangu umetokea kukupenda. Yaani shoti kwamba nimefall in love sana kwako.
Joshua, katika kusoma kwako umeishia level gani?
Mimi nimesoma lakini sikupata bahati ya kuendelea.
Haukupata nafasi ya kusoma. Wewe unavyodhani utaweza kuwa na mimi?
Kwa akili tu ya kawaida.
Labda tu mimi nikwambie kitu kimoja Sapna. Ujue mapenzi hayafungamani na kitu chochote kile katika hii dunia. Haijalishi wewe umesoma, mimi sijasoma, au mimi ni maskini, wewe ni tajiri. Kumbuka kuwa mapenzi ni hisia.
Mjesho, nisikilize kitu kimoja. Tafuta mtu mwingine ambaye ataweza kutembea na mtu ambaye hajasoma, ila kwa mimi hapana. Siwezi kutembea na mtu hajasoma, yaani hata elimu yake hajui imeishia wapi. Never.
Lakini sio mimi, ni moyo wangu Sapna. Naomba nielewe please.
Joshua, mimi natembea na mtu ambaye amesoma kuanzia nursery mpaka university. Lakini kwa yule aliyeishia njiani, mimi siwezi kwenda naye. Nitakudanganya tu.
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma. Mgeni huyu
Hivi je, hivi kweli umekaa na akili zako timamu, mwanamume handsome boy kama wewe unakuja kunichanganya na wanawake ambao hawaeleweki? Nyuma mbele mbele nyuma, yani sijui wamekaaje kaaje. Kama huyu sijui ni Mchaga, sijui wa wapi huyu, sijui wa Ngarenaro, sijui wa wapi. Aya, muone huyu naye. Yaani yupo yupo tu yani. Hivi je, unanichukuliaje mimi? Unanionaje? Eh? Unanionaje? Mtoto kifua chuchu saa 6. Ah, hata sijui nionyesha watoto 10 10, sijui 20.
Je, unataka nifanye nini ujue kwa mimi nakupenda? Niambie, unataka nifanye nini? Ina maana vitu vyote nilivyokuwa nafanya kwako ni kazi bure, si ndio? Je, unacheza na moyo wangu? Je, unacheza na hisia zangu? Unajua nishakwambia mimi penzi langu mimi sitaki kushare na mtu yeyote. Je, leo unanichanganya, si ndio? Je, leo unanichanganya mimi kwa unanifanya kama mpira wa danadana. Unataka nifanye nini mimi je? Au nitoe uhai wangu ndio ujue kwa mimi nilikuwa nakupenda? Basi nife basi ndio ujue kwa mimi nakupenda, ubaki na hao watu naona ni wa muhimu kwako je. Je, unaumiza moyo wangu je. Hebu tambua kwa mimi nakupenda. Naomba elewe hisia zangu je. Mimi hapa Epi nakupenda. Narudia tena mimi nakupenda, kwa nini unielewi lakini? Sasa sikiliza je mwanangu. Sawa. Ukiona pisi unaitamani. Ukiona pisi unataka uwe nayo. Tuko manzi tatu hapa. Chagua ipi unaitaka uondoke nayo. Mambo ya kuchanganyana changanyana hapa kijijini mimi sitaki. Nitakuja nikuzingue na wasela wangu. Namwangalia nani kama hivyo? Sio tukazinguana hapo tukaona na wabaya. Pisi zenyewe hazijui hata kuoga hizi. Afu nishakwambia na wanangu 45. Tukikutana na wewe rodi tu tunakufanya chochote kile. Kama umeamua kuchagua pisi chagua. Sio unatuletea mambo ya shazi hapa. Umenisikia? Afu na wewe mfupi kama nyanya mshumaa.
mgeni ni nani? Mgeni, mgeni ni nani? Mgeni, mgeni ni nani? Mgeni. Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma.
Bunye.
Naifat,
Oh, mganga Baisa.
Simama mara moja hapo.
mimi kuna kitu nimekisikia ambacho mimi ameniambia. Hichi kitu sio kizuri na sijakifurahia hata kidogo.
Kitu gani?
Mimi ananiambia mnamtenga sana. Mnamshutumu kuwa yeye ni mchawi. Nai, haya mambo mbona yalishapita muda mrefu. Na mimi hakuwa anahusika na chochote, bali ni familia yake. Lakini mnachokifanya nyie, mnamkosesha amani. Anajiona kama ametengwa na kijiji. Hebu niambie maisha ambayo anaishi yeye. Laiti ungekuwa unaishi wewe ungekuwa unajisikiaje? Anakuwa mpaka anaogopa kutoka, anasema naogopa tu nyie.
Yaani umenisimamisha hapo unaniambia wewe upuuzi. Yaani mimi na akili zangu timamu nije kuwa na rafiki kama huyu mchawi wizard huyu. Kuna mtu ambaye hajui kama hawa ni wachawi familia mzima kuanzia mama yake mdogo wote ni wachawi. Alafu na wewe nikwambia sitaki mazoea na wewe. Wewe umbea wako umetoka huko huna kazi za kufanya unakuja kumwambia huyu maneno ili aje kunifuata mimi ananiambia wewe upuuzi, sitaki kusikia tena. Mwangalie macho yako. Unamtumbulia nani macho hapa unijui au?
Basi basi, inatosha Naifat. Inatosha. Inatosha. Mimi mwelewe tu. Yaani mimi naendelea kukuambia ipo siku atakuja kuelewa. Naifat, narudia tena kukuambia mimi hahusiki na chochote.
Alafu dada una kihelehele wewe. Yaani usichokijua hiyo mimba hiyo, sijui kama utajifungua salama. Sijui na miezi 10, sijui 20, sijui. Tatizo unakaa na maadui. Unapenda kuwakumbatia kumbatia watu wachawi kama hawa. Sasa ikikukuta ndo utajuta.
Basi nisamee mimi.
Mama Kobelo mwemwe kuwasa. Kula kumgunda.
Nimechoka mwanangu we. Uze nao nasumbua.
Kula kumgunda.
Uze. Kobelo wewe. Sagodi wewe, sagodi wewe.
Nini?
Mkuu Mbilikimo, nashukuru sana kwa kunirudisha kwenye madaraka tena. Naahidi nitafanya kazi ipasavyo. Lakini Mkuu Mbilikimo, kuna kitu kinaniumiza sana kichwa changu mpaka kinanikosesha amani kabisa. Nilikuwa na binti yangu anaitwa Aisha. Alipotea kwa mazingira ya kutatanisha. Mpaka sasa hivi sielewi mwanangu Aisha yuko wapi. Kwa hiyo Mkuu Mbilikimo, pamoja na madaraka ulionipa, je, nitampataje mwanangu Aisha? Naomba unisaidie kwa hilo mkuu.
Mwamvua, hiyo ni kazi ndogo sana kwangu na ipo ndani ya uwezo wako. Kupitia nguvu nilizokupatia unaweza kumpata mwanao. Una uwezo wa kuagiza vijana wakafanye kazi ya kuitafuta pete, na endapo ataipata pete utampata mwanao Aisha.
Mkuu, nitashukuru sana endapo nitampata binti yangu, na nitafanya kazi ya uwezo wangu.
Mtoto, ujambo? Unaitwa nani?
Dada, kwani unamfahamu huyu mtoto?
Mimi simfahamu. Nikuulize wewe, unamfahamu?
Hapana, simfahamu. Hawa watoto ndo wasumbufu. Hata wazazi wamemtafuta afu amekosekana.
Na hakuna hata mtu huku, yupo peke yake. Mtoto, unajua kuongea? Twende, tukienda huko kijijini watu wakisema naulizia mtoto tutaambia tumemkuta huko.
Basi sawa, tuondoke, mimi nimechoka.
Dada, yule mtoto hayupo.
Hayupo?
Si tulimwacha pale.
Tuondoke hapa, sio sehemu salama. Tuondoke, tuondoke.
Mama, mama, mama. Kijiji chetu akiishi eka eka, mchana kweupe kukukunda. Kijiji chetu akiishi eka eka, mchana kweupe kukukundwa na bweka. Ushirikina ndo kitu kimetawala, kawaida kuona mtu kawawa.
Jamani, hivi naye yuko wapi? Yaani kila nikienda kwake simkuti, na hiyo inanistaajabisha. Yaani pale hakai na mtu, anakaa peke yake. Sasa sielewi kuna nini pale.
Hivi kwani naye hajaenda kweli kisimani? Yaweza kuwa akaenda kisimani akaliwa na yule nyoka nilimuona mimi.
Hivi wewe unavyodhani kuliwa na nyoka ni kitu rahisi? Hebu usituletee ndoto zako na vitu ambavyo vipo serious. Mimi nachoona hapa, twende tukatoe taarifa kwa uongozi, ikiwezekana tuanze kumtafuta, maana hichi kitu sio cha kawaida.
Jamani, twendeni. Twendeni kabisa. Unajua hili sio janga dogo, ni kubwa. Mwenzetu hatumuoni.
Lakini mimi nilitoa kama wazo tu.
Basi twendeni.
Kijiji chetu akiishi eka eka, mchana kweupe kukukundwa na bweka. Ushirikina ndo kitu kimetawala, kawaida kuona mtu kawawa. Kijiji chetu akiishi eka eka, mchana kweupe kukukundwa na bweka. Ushirikina ndo kitu kimetawala, kawaida kuona mtu kawawa.
Oya wanangu, anayezingua moyo wangu huyo hapa. Afu analetea pigo fulani hivi ambazo sizielewi. Hakuja kunichanganya na vyura ambavyo sivielewi. Afu ananizingua kichizi yani. Afu analetea itikadi ambazo si nimsome vipi? Sasa leo umeingia cha kike mwanetu. Hapa hivi inakuwaje? Ni kuelekezwa 1 2 3, unaongea ukweli. Kama unanikubali mimi unakubali vile vyura vyako. Si unaelewa? Ukweli ni juu ya ukweli. Mambo ya kuletea itikadi ambazo hazieleweki hapa tuzitaki mwanetu. Kwa hiyo mjomba atakwambia kwa kama unataka mimi au unataka hivyo vyura vyako nikuache navyo. Afu siku nyingine tukiingia kwenye namba zetu chafu zile 45 mwanetu utapotea.
Ah.
Oi, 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 oi. Mama.
Kama kaa.
Baba.
Tinta, wasikia, wewe ndio unamchalazia sister, si ndio?
Mablaza, yani kusema kweli mimi ndugu yenu nampenda sana. Lakini siku ile huyu alinibananisha wanawake hawa watatu, nikashindwa kumchagua yupi sahihi. Lakini huyu mimi nampenda sana, wale shobo tu. Mimi sio yule mwingine analetea mimi msosi wewe baba. Hali ngumu, ukiletwa mchele ubutui baba, hata wewe lete meweti muni. Oi oi. Lazima ule yule mwingine ndio hivyo, cha huruma ile hela pesa. Mimi mziki baba, lakini nampenda sana mchumbangu. Hey baby.
Oya sasa sikiliza nikwambie. Kama unanikubali mimi mbona ulinichomolea nje ya vyura?
Ah. Kwa hapa tayari unajifanya unampenda, si ndio? Wasikia mimi mtu mbaya ile namna gani vipi? Oa hey, mimi sitaki kuchekesha hata siku moja, sichekeshagi hata ndei moja. Oa nisikilize kwa makini. Nakupa kodi hizi hapa, nakupa mziki hapa, biti kali. Oa hey. Oa sometime nikikutana na wewe na kutoboa mabisi bisi hivi. Oa sikia. Isura mama, sauti ya baba, kifo cha mjomba, sila binamu, shangaza kafie jela. Oa mimi sichekeshagi hata siku moja. Sikia, nakukabidhi mtoto. Sio umenielewa?
Nakuelewa.
Nakukabidhi mtoto.
Baba.
Dakika za mwisho nataka ndani ya mwezi huu apate tumbo, sisi tumeelewana?
mmoja Baba.
Sikia, asipopata.
Ai.
Kimya kimya kinyamsisi. Pangeni ratiba ya maisha.
Haina shida baba.
Oya, utakuna na geni basi.
Hamna noma. Oya, fresh au nini?
Sogea. Ankumbatie. Kumbatie.
Ushirikina ndo kitu kimetawala, kawaida kuona
Anchuma.
Eh?
Mchuma hapa.
Kwenye komwe?
Oh, au nikuitie mwanetu mimi na komwe.
La kuchumu.
Kiishie kaeka mchana kweupe kukundwa na bweka. Kijiji chetu hakiishie kaeka, mchana kweupe kukundwa na bweka. Ushirikina ndo kitu kimetawala, kawaida.
Kitu gani? Ah, kweli bangi sio chai. Yaani kitu nilochanganyiwa sio mchezo. Ah. Yaani hapa kama ni mgeni, ah, hii kitu upigi na pia uoni. We mlembo. Hello. Ah, ndio maana wanakijiji wanasema kuna uchawi. Kumbe bangi. Ah, hii bangi noma hii. Wazee. Hapana.
Kijiji chetu hakiishie kaeka, mchana kweupe kukundwa na bweka. Ushirikina
Mama mwenyekiti, tunashukuru sana kwa kumchagua mganga Bayser awe mtetezi wetu kwenye hichi kijiji. Mimi binafsi yangu nimefurahi na baadhi ya wenzangu tumefurahi sana, kwa sababu tutatatuliwa matatizo yetu madogo madogo ya hapa kijijini. Au wanasemaje?
Lakini mama, mimi sipingi uamuzi wako wa kumchagua mganga Bayser kuwa mganga wa hichi kijiji. Lakini wewe unafikiri ni sahihi kweli? Kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria labda ni vyema sasa hivi tungekuwa na wazo la kujenga hata zahanati hapa kijijini. Kwa sababu kwa mfano hata sisi wajawazito, mganga anaweza kutusaidia kweli kujifungua.
Sawa, nimewaelewa. Zahanati itajengwa bila shaka, lakini mganga Bayser yeye mpaka anazalisha, na ndio maana mimi nikamwona anafaa kumteua mganga Bayser atatue matatizo madogo madogo katika hiki kijiji chetu.
Mama, mimi nipo pamoja na wewe, ila huyu hapa nahisi akili yake imeganda, sijui mimba inamsumbua. Halafu kuna siku nilikuwa na Kobelo, tulikuwa tunateremka huko chini, kuna kitu tulikutana nacho, lakini sikutaka kukizungumzia kwa sababu sina uhakika nacho. Lakini kwa vile mganga Bayser yupo hapa kijijini, nadhani tutaishi kwa amani na tutaishi kwa furaha, hatutakuwa na kitu chochote cha ajabu. Mimi namwamini yeye.
Mimi nimemteua mganga Bayser awe anatatua matatizo madogo madogo, mambo ya maugomvi maugomvi, sijui mtu anaumwa nini. Mimi nitabaki mamlaka ya kuuza, mtu anauza nyumba, anauza kiwanja, mimi yale ndo nayataka. Lakini haya matatizo madogo madogo, si ugonjwa, sijui nini, mjamzito, sio enda kliniki, hamna haja ya kusumbuka chochote zaidi ya mganga Bayser kutatua tatizo lake.
Samahani lakini mwenyekiti, ilikuwa ni mawazo yangu tu, kwa sababu mambo yanabadilika. Sasa hivi kuna utandawazi. Nilikuwa nafikiria kwamba na sisi tuwe hata na hospitali, zahanati ya kijiji. Lakini kama umeshamchagua mganga Bayser, si hatuwezi kukupinga. Ila nilikuwa naomba mwenyekiti, fikiria kuhusu swala la zahanati hapa kijijini.
Wewe unataka zahanati, unataka matibabu? Mganga Bayser ndo mtu pekee wa kuwatibia. Masuala ya zahanati, zahanati anafuata nini? Mganga Bayser ndo mtu pekee wa kutoa matatizo yote haya ya maradhi madogo madogo.
Sawa mwenyekiti.
Wewe usijali mama, kuwa na amani, sisi tupo pamoja na wewe.
Asanteni, nashukuru.
Sawa.
Huyo huyo anatoa wachawi, huyo huyo anatoa majini, huyo huyo mgeni wa kijiji, huyo huyo mgeni wa kijiji. Kijiji chetu hakiishie
Jamani, yaani mimi mganga Bayser nilikuwa nampinga awe kwenye uongozi, Lakini kwa jinsi nilivyokuwa nasumbuliwa na tumbo mpaka nimepona maradhi yangu, naona afadhali naendelee kuwatibu watu kwenye hichi kijiji. Au nyie wenzangu mnaonaje?
Ndugu zangu, bora hata tukae kikao wanakijiji wote tujue tunafanyaje, hata tukibeba tofali moja moja tujenge hospitali. Lakini haya mambo ya waganga mimi siamini, yani siamini kabisa.
Wewe nisikize nikwambie. Acha mambo ya kishamba. Yaani kupata elimu kidogo tu ya shule ya msingi, basi unajua umefika sekondari. Au madokta hospitali wanakusaidia nini? Wakati kila kitu ni waganga. Mganga ukiumwa kidogo tu anakutibu kama alivyosema shoga yetu hapa. Na kushangaa unaleta mambo ya kisasa.
Haya, lakini mimi siamini kwa hayo mambo ya waganga, yani siamini kabisa, kwa sababu we Tifa mfano una mimba hapo, mganga anaenda kukuzalisha?
Sikiza ndugu yangu nikwambie, wakunga wapo. Au madawa mnaamini hospitali ni makemiko tu. Mtu unakunywa, mwisho wa siku unafariki. Na wangapi mshasikia mjini wamekufa? Lakini wakija kijijini, wao tu wenyewe wa mjini wanategemea kijijini kwa sababu wanajua kuna dawa za asili, kuna tiba za asili. Nyinyi mnaamini nini nyinyi?
Hata uongopi, yani umepita mule mule. Kwanza hizo hospitali hadi zijengwe leo, lakini kwa mganga pale
Baisa, Kipepeo yuko wapi?
hautumia hata hela, yani mwili wako tu, na ukipona ndo unapeleka hela.
We Kipepeo.
Kipepeo.
Kijiji chetu hakiishi eka, mchana kweupe kukundwa na bweka, ushirikina ndo kitu kimetawala kawaida.
Kipepeo, ulikuwa wapi?
Nilikuwa kule, kuna mambo yalitokea kidogo.
Halafu wewe, hiyo michezo yako hiyo itakugharimu. Mkuu akituita unatakiwa ufike kwa wakati. Na usipende sana kuongea na binadamu. Sisi ni wachawi wa hiki kijiji. Umenielewa? Mkuu, nisamee mimi. Nitamwadhibu huyo.
Baisa, kuwa makini sana na watu wako. Sawa? Nimewaita hapa, naomba mnisikilize kwa makini. Nataka mkaitafute pete ilipo. Mmenielewa ninachongea?
Ndiyo mkuu.
Na nimeambiwa pete anayo mgeni wa kijiji. Hivyo basi, nikitaka kumpata binti yangu lazima pete ipatikane. Namhitaji sana binti yangu Aisha. Baisa, naomba mfanye kazi hiyo.
Mkuu, nakuahidi timu nilionao saa hizi hawa ni majembe. Hizi ni mashine za kazi mkuu. Na uhakika kabisa kwamba pete tutakuletea hapa. Tena mchana kweupe.
Baisa, nakuamini sana kwenye kazi. Nakutegemea Baisa. Wewe ni jembe zaidi ya jembe. Na imani pete itapatikana.
Yaani mkuu, hili bila kupepesa macho, pete inakuja hapa. Mwenyewe Aisha nimemmisi mkuu.
Acha shobo. Naomba mkafanye kazi.
Sawa mkuu.
Anatoa wachawi, huyo huyo, anatoa majini, huyo huyo, mgeni wa kijiji, huyo huyo, mgeni wa kijiji. Kijiji chetu hakiishi eka, mchana kweupe kukundwa na bweka, ushirikina ndo kitu kimetawala. Kijiji chetu hakiishi eka, mchana kweupe kukundwa na bweka.
Ina maana mna kazi ya kukaa hapa barabarani mvute mibange, mvute misigara. Nyinyi tuwaite masela sana, wauni machizi boti. Hapo ngwambieni kitu kimoja. Nyinyi msijidanganye, nyinyi sio masela kwa sababu mngekuwa masela mngefika Dar es Salaam. Nyinyi masela gani? Hampajui hata nyinyi. Nyinyi mnajua watoto wa machizi 70. Mngekuwa nyinyi masela mshafika Dar. Bwana niwaambie kitu kimoja. Usela mnayoleta hata kwenye vikao hamji. Kwenye vikao labda vya kusema bwana Mjumbe au mwenyekiti kasema tukachangie pale, tukachimbe chimbe shimo, tuzibe zibe barabara, amtoke. We mweupe, unaona usela dili, kuvuta mibange dili. Oya, kuvuta hiyo misagila yenu ambayo mkiva puff, mnatokea juu muda mwingine hamna hataki. Nyinyi ufuzi kama wewe madako tu. Ni mnajua watoto machizi 70. Watoto machizi 70 hao ndo masela. Kama wewe mweupe kabisa. Wewe mtoto mdogo.
Ah, bobu dharau hizo wewe vipi mwanetu wewe? Wadogo sikia.
Wewe unanitami dogo.
Kwa hiyo umetunyea afu unatupaka, si ndio?
Wewe mimi nimekunyea dogo.
Ah, oya oya oya, achana naye mwanangu oya. Achana naye mwanetu wewe.
Mshike. Mshike bwana.
Wewe shamba nini? Sisi mwanangu wewe mtu mwenyewe amekondeana hivyo wewe unataka kumfanyaje?
Si ndo hapo.
Oh, hii mishikaki mimi nitaiokoa. Unampiga wapi sasa mwanangu hata ukafie kikelea nini wewe?
Sasa mwanangu wewe utanipiga wapi
Wewe vipi? Utatoa toka. Wewe chekecha basi mwanetu wewe vipi wewe?
ango basi.
Wewe shamba nini?
Njoo huku kama wewe kweli msela, mnyi masela, njooni huku sasa niwaonye.
Wewe tulichekelea nini? Achana naye mwanangu mtu mwenyewe amekondeana hivyo wewe unataka kumpiga atamuokota wewe.
We mweupe, tuli hapo.
Shamba.
We koma hapo, kiuno chako. Kuna mshika yasema kuba babako. Hivyo hivyo. Njooni huku.
Hapo mshamba wewe tusikutane.
Huyo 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 huyo
Chu. Babe. Hatari ene. Sasa mimi hapa najua kuna vitu navifikiria nashindwa kuelewa. Mwenyekiti amenipa kazi. Aliyeno mokono yontamkete. Sasa mimi huyu mtata naenda kumtafutia wapi? Eh? Na nimezunguka sana. Unajua kuna kazi zingine kwa kweli mpaka hata unaweza kumkufuru Mwenyezi Mungu. Yaani unaanza kujifikiria sasa hapa nifanyeje? Unajua hii kazi ya kuanza kumtafuta mwanamke mzima tena tata aliyejielewa, hii nao ni kazi changamoto kubwa sana. Yaani mimi mpaka hadi nafikiria kwa nini nilipewa umgambo. Si ningepewa hata umwenyekiti. Make ningepewa umwenyekiti na mimi ningekuwa naagiza. Sasa hivi nimepewa umgambo, sasa hivi natumwa tumwa kwenda kutafuta majitu mazima. Je, kama limefungiwa ndani huko linakula raha. Yaani jamani. Sasa hena hanaliana nite mpango kumo. Niwe kama yale mamuvi ya Kichina yale. Mamuvi ya Kichina ukienda kukomboa tata, yani ukirudi naye unamuoa. Kocha nimtafute, nikimpata tu namtia ndani na mimi. Ila sidhani kama itawezekana maana yule tata yule. Nani takinaruro. Panache kuno, panache kuno. Chole tu wangu akuja. Pana shoke angu kuno makuno. Yaya. Nakolole nikatie hapa hapa. Na chanja mbuga.
Kijiji chetu hakiishi eka, mchana kweupe kukundwa na bweka, ushirikina ndo kitu anatoa wachawi, huyo huyo anatoa majini, huyo huyo mgeni wa kijiji, huyo huyo mgeni wa kijiji. Kijiji chetu hakiishi eka, mchana kweupe kukundwa na bweka, ushirikina ndo kitu kimetawala. Anatoa wachawi, huyo huyo anatoa majini, huyo huyo mgeni wa kijiji, huyo huyo mgeni wa kijiji.